Juisi ya miwa inatokana na mabua ya mmea wa miwa. Ni kinywaji maarufu katika sehemu nyingi duniani. Inajulikana kwa ladha yake tamu na sifa za kuburudisha. Mara nyingi hutumiwa kwa faida zake nyingi za kiafya. Miwa hustawi maeneo ya mabondeni kwa hapa nchini na hulimwa kwa wingi katika mikoa ya Arusha, Morogoro, Mbeya na karibu maeneo mengi nchini miwa hustawi. Juisi ya miwa ina virutubisho vingi, ni kudokeze tu kwa uchache. Juisi ya miwa huwa ina wanga, hasa katika mfumo wa sucrose, fructose na sukari. Haya ni majina ya kitaalamu, lakini yote ni aina ya sukari inayopatikana katika miwa. Protini pia hupatikana katika miwa, ingawaje ni kwa kiasi kidogo. Protini huchangia afya kwa ujumla. Na pia miwa ukinywa juisi yake unapata vitamini, ikiwa ni pamoja na vitamini B changamano, B ya kwanza, B ya pili, B ya tatu, B ya tano, B ya sita, vitamini C na vitamini A. Tunajua vitamini hizi zote hulinda mwili na kuimarisha mifupa. Pia katika miwa kuna madini mengi ya potassium, calcium, magnesium, chuma na fosforasi. Haya ni madini muhimu katika kuimarisha mifupa yetu, misuli na pia kuongeza damu. Hizi ni faida kwa ujumla za kunywa juisi ya miwa. Sasa, juisi ya miwa husaidia kutibu matatizo ya choo kigumu au kitaalamu kinaitwa kama constipation. Juisi ya miwa husaidia kuzuia meno kuoza na matatizo ya kupumua kutokana na kuwa na kiasi kikubwa cha madini. Juisi ya miwa pia husaidia kung'arisha meno yako. Kunywa juisi ya miwa mara kwa mara. Mojawapo ya faida ya juisi ya miwa kwa ngozi ni uwezo wake wa kukuza rangi inayong'aa. Madini yaliyomo katika miwa husaidia kung'arisha seli za ngozi zilizokufa na kukuza kuzaliwa upya kwa seli hii. Hii inasababisha ngozi laini na ya ujana zaidi. Kwa wanawake, juisi ya miwa inaweza kusaidia katika kupunguza usumbufu wakati wa kipindi cha hedhi. Zaidi ya hapo, pia juisi ya miwa huwa ina madini ya chuma ambayo hudumisha ama huongeza viwango vya hemoglobin ambayo hutengeneza damu. Hasa inaleta manufaa wakati wa hedhi ambapo wanawake wengi hupungukiwa na damu. Juisi ya miwa huongeza kinga. Uwezo wa molekuli, vitamini na madini katika juisi ya miwa huimarisha mfumo wa kinga. Matumizi ya mara kwa mara yanaweza kuimarisha uwezo wa mwili wa kupambana na maambukizi na magonjwa, ambayo ni ya manufaa hasa kwa wanawake wakati wa ujauzito na kupona baada ya kujifungua. Faida nyingine za juisi ya miwa kwa wanaume ni pamoja na kuimarisha utendaji wa mwili. Sukari rahisi katika juisi ya miwa hutoa nyongeza ya nishati mara moja na kuifanya kinywaji bora zaidi baada ya mazoezi. Husaidia kuondoa uchovu baada ya kazi ngumu ikiwemo mazoezi na shughuli zingine. Juisi ya miwa huondoa sumu mwilini. Juisi ya miwa ina calcium, magnesium na phosphorus ambazo ni muhimu kwa kudumisha afya ya mifupa, na ukinywa mara kwa mara unaweza kusaidia kuzuia shida zinazohusiana na mifupa. Ingawa juisi ya miwa inatoa faida nyingi za kiafya, ni muhimu kufahamu hasara na tahadhari zake zinazoweza kupatikana. Licha ya asili yake, juisi ya miwa ina sukari nyingi. Matumizi ya kupita kiasi yanaweza kusababisha kupata uzito na ongezeko la sukari. Hivyo, wanaosumbuliwa na ugonjwa wa sukari hawashauriwi kunywa mara kwa mara mpaka ushauri wa matabibu. Kwa watu wenye allergy ni vyema pia wakapata ushauri wa kitaalamu kuweza kutumia juisi hii. Naitwa Belinda Semtandi, endelea kufuatilia vipindi vingine hapa SAT.